Walikuwa wanasema kwamba kuna taratibu ambazo hazikufuatwa, lakini mmeona National Housing ilifuata taratibu kama zilivyo kisheria, na court broker walikuwa wanasema hakustahili kufanya lile tukio kwa sababu hakuwa na nguvu za kisheria kufanya vile, lakini mmeona na mahakama nayo imesema kwamba alikuwa na nguvu za kufanya lile tukio. Kwa hiyo kwa maana nyingine hakuna aliyevunjiwa haki, hakuna aliyenyimwa haki yake kusikilizwa wala kutolewa kwenye lile jengo, hakuna. Kwa hiyo kila kitu kilienda kufuatana na sheria na mmesikia wenyewe pale ndani. Mwafaka ni kwamba application yake ambayo kaileta hapa ya kutaka kurudishwa ndani ya jengo imefutiliwa mbali na hakuna gharama. Kwa hiyo hatorudi ndani ya jengo. Hajazungumza turudishe mali zake. Tumezikamata kihalali ili tulipwe pesa zetu, na anadaiwa pesa nyingi kama mlivyosikia wenyewe pale juu. Kwa hiyo atakapolipa tu sisi tutamrudishia vitu vyake.
Maombi yamefutwa.
Maombi yake yameshatupiliwa. Kuna lingine jamani? Bilioni 1 point something, sasa hivi sina record.
1,700,000 1.17.
1.17.
Tumeupokea uamuzi, tumeomba nakala ya uamuzi huo na bahati nzuri ametuambia tutaupata leo. Jambo la msingi tu muelewe kwamba jambo hili halitaishia hapa. Ni hayo tu. Sasa mnaelekea kukata rufaa. Halitaishia hapa, maana yake tutakwenda kwenye ngazi za juu zaidi. Yaani vyema tukaupitia uamuzi upya tuone ndio tutaweza kufanya maamuzi. Maana tumeomba leo na tunafurahi kwamba mahakama imesema itatupa leo. Kwa hiyo tutaweza kufanya shughulika na mambo na hatua zinazofuata leo hii. Well, alichokisema jaji kwenye hukumu yake ni kwamba mkataba wa Mbowe na NHC haukuwahi kutekelezwa, kwa hiyo haupo. Sisi hatufikiri hicho ni kitu sahihi, pamoja na heshima zote kwa mheshimiwa jaji. Ndio maana tunasema tunataka tupate nakala ya uamuzi ili tuende kwenye hatua zinazofuata baada ya hapo. Na vile vile hajazungumzia uhalali wa aliyefanya kazi ya utekelezaji hiyo ya court blocker ambayo tunaambiwa leo ni tribunal blocker. Kwa hiyo kuna masuala mengi ambayo yapo, lakini tukipata uamuzi tukapata kustadi tutachukua hatua inayofuata mapema sana. Tunaanza leo.